Lavalava kuwa makini na Suma Mnazaleti atakugombanisha na Diamond Platnumz. Ni maneno ya Elmando ambapo kupitia kwenye kipindi chake cha Recap and Mando ambacho aliweza kuzungumzia kauli za Lavalava kuwa ndiye msanii anayeongoza kufanyiwa fitina akitoa ngoma zake. Kwa mjibu wa Elmando, anasema Lavalava asiingie kwenye mtego wa kiki, bali muda bado anao wa kufanya promo kazi zake na kuendelea kuimarisha kuaminisha jamii kuhusu EP yake. Kwa mjibu wa Elmando, aliongeza kwamba EP ya Lavalava ni nzuri na inatakiwa ipewe muda, lakini kwake achague ngoma mbili tu azifanyie promo kwa ukubwa, asifanye promo EP nzima itamshinda. Mbali na hilo, amemshauri kuwa awe makini na kauli anazozitoa rapa Suma Mnazaleti ambaye anajinasibu kuwa ni msemaji wa Lavalava. Anasema kauli kama hizi ndizo zinajenga chuki na kuonekana msanii akitoka WCB anatengeneza beef na Diamond Platnumz ili atrend. Kama kweli Lavalava anaimba kuliko Diamond Platnumz, na inawezekana kweli, lakini kwa nini kauli hii itolewe mara tu baada ya Lavalava kutoka WCB Wasafi? Kwa nini haikutolewa toka mwanzo akiwa WCB Wasafi? Haya mambo yakiendelea, Diamond akiwajibu wanaanza kusema ana chuki, au Baba Levo akiingilia maneno yanaanza anatumwa na Diamond Platnumz. Kuna muda ni kujiepusha na hayo mambo, kuzungumzia kazi zako binafsi, aliweza kuzungumza Elmando. Hii yote ni baada ya Suma Mnazaleti kudai kwamba Lavalava ana kipaji kikubwa zaidi kumzidi Diamond Platnumz, na hata alivyokuwa WCB Wasafi alikuwa anabaniwa. Kwa mjibu wa Suma Mnazaleti, anadai kwamba Lavalava ukimwangalia kwa jicho la kimziki ana talent kuliko bosi wake yani Diamond Platnumz, na ndipo ambapo baada ya mzozo ambao ulikuwepo baina ya Baba Levo, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, Lavalava aliweza kutamka maneno ambayo alidai kwamba yeye ndiye anaongozwa kufanyia figisu, kufanyia fitina pindi anapotoa kazi yake mpya. Hayo yote yameweza kutokea, wengi wakihusisha huenda pengine wanataka EP ya Lavalava isiweze kufanya vizuri zaidi.